New East Media tunakuletea taarifa hii kutoka Baraza la Ardhi juu ya kesi hii ambayo imekaa kwa kipindi kirefu sana katika baraza hili, ambapo zaidi ya miaka 5 kesi hii ilikuwa imekaa huko na hatimaye imekuja kufanyiwa uamuzi baada ya kukaa huko miaka yote hiyo. Na hii ni kufuatia shauri lililodumu kwa zaidi ya miaka 5 katika baraza hilo ambalo ni Baraza la Ardhi na Nyumba la Wilaya ya Dodoma Mjini, ambalo limetolewa uamuzi wake, ambapo baraza hilo limewataka waliokuwa wapangaji maduka kwenye nyumba namba 10 Kitalu M iliyopo mtaa wa Uhindini jijini Dodoma kufungua kesi madai kwenye mahakama zinazohusika, kwani baraza hilo halina mamlaka ya kusikiliza kesi za jinai. Kauli hiyo imetolewa Ijumaa Januari 24, 2025 na mwenyekiti wa baraza hilo Omari Mbega wakati akisoma hukumu ya waleta maombi kwenye baraza hilo ambao walikuwa wapangaji wa maduka kwenye nyumba iliyouzwa na mali zao kuchukuliwa kusikojulikana na aliyenunua nyumba hiyo bila kuzingatia haki zao za kisheria. Waleta maombi kwenye shauri hilo namba 240 la mwaka 2019 ni Nadia Abdalla na Waziri Kivale ambao walikuwa ni wapangaji wa maduka kwenye nyumba hiyo ya Mohamed Madari ambaye aliuza kwa Chifu Asili Company Limited bila kuzingatia matakwa ya kisheria ya mkataba wa upangaji. Waleta maombi ambao waliwakilishwa na wakili Marco Kisakali ambapo walisema kuwa mkataba wao wa upangaji maduka ulivunjwa bila kufuata utaratibu wa kisheria wala kuzingatia kuwa walikuwa bado hawajamaliza mkataba wao. Aidha, wamesema kuwa hakutaarifiwa kuwa nyumba hiyo imeuzwa na badala yake aliyenunua nyumba hiyo alivunja maduka yao na kutupa bidhaa zilizokuwepo nje na kusababisha uharibifu mkubwa. Kisakali amesema wateja wake wamepata hasara ya bidhaa zao zaidi ya shilingi milioni 100 kutokana na kusitishiwa mkataba na upotevu wa mali zao, hivyo anahitaji kulipwa fidia ikiwa ni pamoja na nafuu ya kuendesha kesi hiyo kwenye Baraza la Ardhi la Wilaya. Akisoma hukumu hiyo, mwenyekiti wa Baraza la Ardhi la Wilaya ya Dodoma Mjini Omari Mbega amesema ushahidi uliotolewa mahakamani hapo inaonyesha kuwa ni kweli wapangaji hao walikuwa na mkataba hai ambao ulivunjwa bila kufuata taratibu za kisheria, kwani wapangaji hao walikuwa wamelipa kodi ya mwaka mzima wa mwaka 2019 na mkataba uliovunjwa Juni 17, 2019 bila makubaliano. Aidha, amesema pia ushahidi umeonyesha kuwa wapangaji hao hawakurudishiwa pesa zao za kodi walizokuwa wamelipa kwa miezi iliyokuwa imebakia. Amesema ushahidi uliotolewa na mjibu maombi namba 2 ambaye ni Chifu Asili amesema kuwa mjibu maombi wa kwanza ambaye ndiye alimuuzia nyumba hiyo alimwambia kuwa atawalipa wapangaji kodi ya miezi iliyobakia, lakini hakufanya hivyo. Ameeleza pia mjibu maombi namba 2 ambaye ni Chifu Asili alisema kuwa alipofika kwenye nyumba hiyo alikuta maduka yamefungwa na bidhaa zipo nje, hivyo aliamua kwenda kuzihifadhi, hali inayojiridhisha kuwa alihusika kwenye uvunjaji wa maduka hayo. Amesema kuhusu kuvunjwa mkataba wa upangaji pia kuna mahakama ambazo zinasikiliza mashauri hayo, hivyo wanatakiwa kwenda kufungua mashauri hayo huko ya madai ya kuvunjwa mkataba. Amesema mahakama hiyo ya ardhi ina mamlaka ya kusikiliza mashauri ya mikataba ya ardhi na nyumba na si kusikiliza mashauri ya jinai. Pia kuhusu nafuu ya gharama za uendeshaji wa kesi hiyo kwa miaka 5, amesema kuwa hakuna aliyeshinda kesi hiyo, hakuna atakayelipa gharama hizo, na kwamba nafasi ya kukata rufaa kwenda Mahakama Kuu iko wazi kwa wale ambao hawajaridhika na uamuzi huo. Akizungumza nje ya mahakama, wakili wa waleta maombi amesema wanasubiri nakala ya hukumu itoke ili wajue cha kufanya baada ya kushauriana na wateja wake. Wapangaji hao wawili walivunjiwa maduka na bidhaa zao kutupwa nje baada ya nyumba waliokuwa wamepanga kuuzwa kwa mtu mwingine na mkataba wao wa kupanga nyumba hiyo kuvunjwa bila kufuata utaratibu wa kisheria mnamo Juni 2019 na wakati mkataba wao ulikuwa unamalizika Disemba 31, 2019. Katika shauri hilo, Chifu Asili aliwakilishwa na mawakili kutoka Njulumi and Company Advocate na mjibu maombi namba 1 hakutokea mahakamani hata mara moja, hivyo hukumu ilisomwa bila uwepo wake. Nikuombe usubscribe New East Media ili uweze kupata taarifa zetu kama ambavyo zinajiri kutokea katika maeneo mbalimbali.